Biblia inasema katika kifungu cha kwanza kabisa katika Zaburi ya 136, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Umilele wa Mungu, wema wa Mungu ni mkuu kuliko tunavyoweza kufikiria. Hivyo jambo la kumpa Mungu shukrani ni tendo la kiroho. Mwambie ndugu yako, jambo la kushukuru ni tendo la kiroho, ni jambo linalompa Mungu utukufu. Sema. Daudi anajaribu kueleza sana, yako mambo mengi miongoni mwetu tumekuwa ni watu ambao hatufikirii habari ya kumwambia Mungu asante. Kama ulikuwa pamoja na wahubiri waliotangulia, kwa maana ya waimbaji wenzetu, wameelekeza mambo mengi mno. Yule mwimbaji mmoja, mhubiri mmoja anasema, Baba nisamehe, sijui niliyowakosea namna gani, naomba unirehemu, na siwezi kwenda popote, hata nikijificha kwa wanadamu, lakini mbele zako siwezi kufichama. Mpe utukufu kwa yule mhubiri mwenzako. Lakini pia ndugu zangu waliomalizia kuhubiri hapa wametufikisha hatua, unaona nini mbele? Au unaona kushindwa, unakata tamaa katika huduma. Lakini Mungu wetu anataka tuwe na jambo la shukrani katika maisha yetu wa Kristo, maisha ya Kikristo yanayemjua Mungu wa kweli, tukijua ya kwamba ni agizo la Mungu sisi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki.